E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Dash Clever the Believer. Kama kawaida, unaponiona moja kwa moja unajua tunakwenda kujiuliza sasa itakuwaje? Sasa itakuwaje endapo unaambiwa bwana, inatakiwa upate mali za kutosha, alafu ushe kudanganya una wife, unaambia bwana, enda hebu mlete wife hapa, lete na watoto, alafu leo hii tuje tukupatie mali, kampuni, nini, si ndio? Lakini sasa itakuwaje endapo utashindwa kumwambia kila kitu, utashindwa kumwambia ukweli yule mwanamke ambaye uko naye, unahisi anaweza kuwa mkewe baadaye, unahisi huyu ndo mtu sahihi kwangu. Endapo utashindwa kumwambia ukweli, mwisho wa siku ukaja ukaacha mali, alafu watu wakaja wakaruka nazo, itakuwaje? Noma sana. Dash Clever the Believer himself. Ni cheki kupitia Instagram @dashclever, lakini wakati huo unyama wa kichwani mara nyingi always anasimama Class 2 Barber Shop ambaye anahakikisha kichwa changu kinakaa sawa. Nikwambie tu kwamba yako mengi ambayo tutakwenda kuyadiskasi, kubwa zaidi ni series ya Ahadi imekwisha, lakini tunaye director Daniel Manege ambaye anakuja kutupa kisa hasa cha ile story. Mtaani yale mambo yapo sana, yanatokea. Mimi mwenyewe nilikuwa natamani, yani ninavyoona vile natamani kuambia huyu kwa nini anafanya hivi, lakini director anajua kitu ambacho alikuwa anakimaanisha. Twenzetu tukamsikilize Daniel Manege, then tukirudi na kuja kupiga story na wewe ambaye uko karibu na TV right now.
Mimi ni mamako. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Na unajua unaweza kuniambia chochote kile.
True, true.
Sisi ni familia.
Yes.
Ni muhimu tuungane.
Nzuri, nzuri. Vipi mzee wangu? Salama. Shikamoo. Marhaba.
Kesho tuna kikao cha wazazi. Chochote kile ambacho kitaongelewa kesho, kumbuka sisi ni familia moja.
Na kwa mwanangu Hans, na kuachia share zangu zote kwenye kampuni hii ya Mileage Export.
No, haiwezekani. Inawezekanaje baba amwachie Hans hii kampuni ambayo mimi Donald Miranya nimekuwa nikiisimamia miaka yote?
Kwa makubaliano kuwa Hans Maranya atakabidhiwa mfuko na kampuni pale atakapokabidhi cheti cha ndoa na birth certificates za watoto wake ili nao wawe sehemu ya kampuni hii.
Chali, sikia, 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 sikia. No, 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 ngoja sikia, sikia, sikia. Sikia. Nakuomba chukua ni pikipiki, ni bodaboda, ni ndege, nakuomba yani kama jana nakuomba umeshafika hapa.
Okay, Ahadi ni TV series ambayo inamuongelea main character anaitwa Hans. Ni kijana ambaye tunaweza tukasema ana familia, ana character mbili. Huku kwenye upande wa baba yake ni mtoto wa nje ya familia. Actually anajulikana kwamba yuko Marekani na ni mtu ambaye yuko very successful, yani ana mafanikio na ana familia ya mke na watoto wawili. Lakini ukweli ni kwamba Hans ni msela tu ambaye alishindwa kuishi Marekani na akarudi akawa anafanya harakati zake Arusha.
Ni la kwangu hilo, umelitoa wapi?
Huwezi kulichukua mpaka utakaponiambia ukweli. Ulikuwa unaishi Marekani au wapi?
Sidhani kama na haja ya kuelezea kitu chochote. Briefcase ni la kwangu na ndo nimeshakwambia, na sijui ni ukweli upi ambao unaongelea.
Wow. Okay. Kwa siku hizi hata Kiswahili unaongea vizuri, ina maana we ni mbongo kama mimi yani.
Ila tamthilia inaonyesha ni baba yake amefariki, ni kipindi ambacho baba yake amefariki na mirathi inasomwa, kwa hiyo ameitwa kama sehemu ya mirathi, yeye akitarajia kwamba anaenda pale anachukua pesa ambazo baba yake tajiri amemwachia na anarudi kwenye harakati zake. Ila matarajio yake yakawa tofauti pale anapofika kwenye kikao cha mirathi. Mirathi kusomwa, inagundulika kwamba yeye ndo ameachiwa kampuni ambayo alikuwa anatarajia kaka yake ambaye ni mtoto wa ndani ya familia ndiye ambaye baba angemwachia. Ila sasa yeye anaachiwa familia na yeye nia yake anaachiwa kampuni na yeye nia yake haikuwa kampuni. Ila ndani ya kampuni kuna mfuko wa charity una kama milioni 2 na yeye nia yake ni pesa. Kwa hiyo condition ya huo mfuko ni kwamba inatakiwa Cheti cha ndoa na birth certificate za watoto wake pia nazo ziwe sehemu ya agreement ili aweze kupewa huo mfuko wa milioni 200. Kwa hiyo kitu ambacho anafanya sasa, kwa sababu nia yake ni pesa, anaamua kutafuta mwanamke feki wa kuact kama mke na watoto mapacha wa kike ambao wataakti kama watoto wake ili aweze kuirubuni ile familia kwa kipindi ambacho yupo pale aweze kuzipata zile milioni 200. Kwa hiyo concept nzima ya Ahadi ndio inaongelea story hiyo ya main character ambaye ni Hans, ambaye imeigizwa na Idris Sultan.
Mama, tunataka mihogo.
Mihogo?
Sasa story ilivyoendelea ni kwamba main theme ilikuwa ni hiyo ya Hans na kudili na issue ya kudili na familia, anaidanganya, lakini at the same time kudili na issue ya pesa ili aweze kuzipata zile milioni 200. Lakini challenge inakuja kutokea kwamba mwanzo wakati anakuja mjini kwenye kikao cha mirathi, ili aonekane kwamba ametoka nje ya nchi, alimuibia mzee mmoja briefcase. Na hiyo issue ya briefcase ndio ilikuwa challenge kwake, kwa sababu ile briefcase kumbe ina nyaraka za mtandao mkubwa wa dawa za kulevya hapa mjini, na yule mtu ambaye alimuibia alikuwa ni mkuu wa upelelezi kwenye hicho kitengo cha dawa za kulevya. Kwa hiyo sasa wakati anataka kuondoka na zile pesa anakamatwa. Lakini sasa rafiki yake ambaye ni Charlie alimleta kutoka Arusha ili aje kumsaidia katika lile dili zima la vyeti feki na familia feki. Yule ndo inabidi achukue sasa ile dhamana kwamba yeye ndo aliiba zile documents. Sasa issue ni kwamba mpaka briefcase ilirudi na zile documents zirudi, ndipo yule Charlie ataachiwa ili waweze kuondoka. The challenge ni kwamba pale ambapo Hans aliificha ile briefcase, ile briefcase haionekani. Kwa hapo ndio siri zinapozidi kwenda sasa mbele. Issue ni briefcase iko wapi, na challenge kubwa ipo mpaka atakapopata briefcase ndo ataweza kumpata rafiki yake Charlie na waweze kuondoka na zile pesa zao. Lakini main story ilikuwa ni hiyo, na mpaka inakuja kupelekea Hans anaipoteza kampuni kwa sababu anagundulika kwamba alichofanya ni wizi. Lakini at the same time wale ambao wanabakia na kampuni ambaye ni kaka yake wa kufikia tuseme, ambaye wanashare baba lakini hawashare mama. Kumbe naye hakuwa na lengo zuri na ile kampuni. Alikuwa anataka kufuja mali, na vile vile alikuwa anamwamini mkewe, ambaye mkewe kumbe ndio the main, tuseme ndio the main villain kwenye story yetu. Yani ndio kama jambazi yani kwenye story yetu, kwa sababu yeye ndio anahusika hadi na mtandao huo wa dawa za kulevya. Kwa hiyo yule mwanamke nia yake ni kuchukua kila kitu kutoka kwenye ile familia. So Hans alifungwa, na baada ya kutoka jela anarudi na kugundua kwamba kaka yake amerubuniwa na ameibiwa kampuni na mkewe, na hivyo Hans inabidi tena play part kuweza kuirudisha kampuni kama njia ya kuweza kurudisha heshima na trust kwa familia yake. So mwisho inakuja kutokea kwamba kutokana na hiyo challenge na yule mke wa kaka yake, Hans anapigwa risasi, na kuna wakati ambao tunahisi kwamba Hans amekufa kwa sababu hatujui Hans alipo, lakini yule mwanamke anafanikiwa kuweza kupata kila kitu ambacho alikuwa anataka kukipata, lakini ukweli ni kwamba Hans hakufa. Na baada ya Hans kuja kugundulika kwamba hajafa, ukweli wote unakuja kugundulika mwisho kwamba yule mwanamke ndo alikuwa anahusika na kila kitu hadi mtandao wa dawa za kulevya, na yule mwanamke ndio anakamatwa Na Hans anakuja kuungana na mwanamke ambaye actually mwanzo alikuwa kama ni mke feki, lakini baadaye ndo anakuja kuwa mke wake na series inaishia hivyo. Actually sikuwaza kwamba direct story hii imewahi kutokea mtaani, lakini najua ni maisha yetu ya kila siku. Especially watu wengi ambao unakuta maybe ni watoto wa nje ya ndoa, hawalelewi na wazazi wao. Mara nyingi sana huwaga maisha wanayoishi ni maisha fake yani, especially kwa familia zao. Familia huwaga zinahisi kwamba maybe wana aina fulani ya maisha, lakini ukweli wanakuwa ni watu tofauti. So kitu kikubwa ambacho kilini drive ni ule ukweli wa kwamba mara nyingi sana vijana ambao wanaishi mbali na familia zao huwaga wanaishi maisha tofauti sana na yale ambayo watu wengi huwaga kwa nje wanayaona. Kwa kitu kilicho drive uandishi ni uhalisia tu wa maisha yetu ya kila siku, lakini sio kwamba kuna kitu ambacho maybe nilikiona directly ambacho kimerelate kwenye maisha yangu ndo nikasema hii story ndio ilinifanya niandike Ahadi. Hapana, ni inspiration tu ambayo ilitokana na ukweli wa maisha ya uongo ya watoto ambao wanaishi nje ya ni watoto wa nje ya ndoa.
Inakuwaje kamanda?
Unataka nini aise?
Ah, Chali, mbona kama unanikwepa? Mi si Ansi. Chali yako.
Yaani hujawahi kuniambia chochote mimi kuhusu wazazi wako wewe kufariki. Tena kuna hadi wakati kabisa na kusikia unaongea na simu na unasema huyu ni mama yangu, wazazi wako kufariki.
Sikiliza, naomba unipe nafasi nikueleweshe, nakuomba please.
Hey.
Daniel Manege, script writer pamoja na mwongozaji wa Ahadi series ambayo umeona ina mastaa kibao ndani yake akiwemo Happiness Majige, ndani yake yupo Idris Sultan ambaye amecheza kama main character japokuwa mwishoni alipotea, lakini sisi tumemaliza kila kitu ambacho kilikuwa kinatuhusu kwa upande wetu. Director tumemsikia vizuri, story ni tamu sana, very interested story ambayo leo hii wewe ukikaa unaweza kufikiria ya kwenye maisha tunayoishi hiki kitu kipo sana, na ulikuwa unatamani sana kutoa ushauri. Time ni hii hapa. Kama kuna kitu ambacho ungependa kushauri, endapo kuna mtu ametazama series ya Ahadi, story ikamgusa, kile ambacho kinachezwa mule ndani akaona kabisa da, hiki kimenipain moja kwa moja. Time ya kumshauri ndo hii hapa. Kama ni wewe ungefanyaje? Lakini okay, hii story ipo kwenye yale maisha ambayo tunaishi nayo mtaani. Time ni ya kwako ambao sasa hivi unatutazama, lakini usisahau kuendelea kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube. Mimi naitwa Dash Clever the Believer. Twende mtaani tujue wadau wanasemaje.
Bro, kwenye swala la pesa bwana, kila mmoja ana maamuzi ya mwisho ya kufanya. Naweza nikasema naweza, lakini je, huyu mwanamke ambaye nitamchukua kwa ajili ya kuact hivyo atakubali kuondoka? Mapenzi hayajaribiwi bro. Kwanza akashangaa kwamba unachukua mwanamke unaingia naye kwenye kuact hivyo, alafu akafika nyumbani unakuta mtu kazama mazima yani, ama mimi nimezama mazima bro. Lakini swali la jibu lako, naweza.
Au uogopi kwamba mwisho wa siku ikija kishtukio kwamba ndugu atakuona hivi na hivi, au ndo kwa sababu ni milioni 200 na kampuni tena?
Ah, mda huo bro, mimi nina mali. Wao wanunie tu. Wao wanune tu. Mda huo mimi nina hela, hao wanune tu kwa kweli. Ah, kama ni mke wangu wa ndoa, naweza kumwambia kila kitu kuhusiana na mali zangu. Kwa sababu vitabu vya Mungu vinasema mwanamke ametoka kwenye ubavu wa mwanamume. Tumeumbiwa wanawake ili wawe wasaidizi katika maisha yetu. Unajua asilimia kubwa ya wanaume huwa tuna akili sana kwenye utafutaji, lakini akili jinsi ya matumizi ya pesa tunawategemea sana wanawake. Ndio maana wanasema kwamba palipokuwa na mwanaume tajiri kuna mwanamke jasiri yuko nyuma yake. Kama ni mke wangu wa ndoa, na kila sababu ya kumshikisha kila kitu changu bro.
Huoni kama na yeye ana uwezo wa kuwa anawaambia siri zako ndugu zake, mwisho wa siku akasaidia katika kuhakikisha unarudi nyuma kimaendeleo?
Hiyo ni akili ya mtu. Lakini kama ni mke wangu na kama ni mke wangu mimi na hawezi kufanya mambo kama hayo, kwa sababu kwamba anahisi kabisa kwamba mume wangu amefanya hivi kwa sababu ameappreciate jinsi hapo mimi nipo. Kwa maana nikifanya wrong tunajaribia sisi wenyewe, nikifanya right kwamba tunakuwa sisi wenyewe. Unakuta mtu kawekeza sehemu fulani alafu familia yake haijui. End of the day jamaa anavuta, unakuta tumali inafanyaje? Inapotea. Kwa nini simwambie mtu wangu wa karibu? Kwa nini simwambie mke wangu? Kwa sababu mke wangu ni mtu wangu wa karibu. Ni mtu ambaye anajua mimi nakula nini, anajua mimi navaa nini, nitarudi kazini saa ngapi na vipi nitaenda kazini. Kwa nini simshikishe masuala yangu sasa?
Nipo tayari kwa kukubali hilo swala, sababu hela ndio kila kitu katika dunia hii.
Hela inahamisha hata milima nini inahamisha. Kwa hiyo mimi nakubaliana nalo hilo swali.
Na uogopi kwamba mwanamke anaweza akaja akakutapeli au mwisho wa siku unaweza akaja alafu kwenye kupretend ukaja ukampenda?
Ukiwa kwenye mali mwanamke akutapeli, naye mwanamke mwenyewe anataka mali. Kwa hiyo ukiwa una mali mwanamke akutapeli, naye atakugandapo hapo kama ruba.
Mwisho wa siku aje kukupenda, sasa utakubali kuendelea kuwa naye tena?
Mapenzi hayachagui hapo, nakubali, tunaendelea sasa, tutapendana, naendelea.
Siku zote mapenzi huwa hana macho, popote pale mtu anapenda, na ndio maana leo hii kidogo tunashangaana, utakuta kwa nini yule anampenda mtu mfupi wakati yeye mrefu? Ni mapenzi tu yale. Kwa nini yule anampenda mtu mzima wakati yeye mdogo? Yale ni mapenzi tu, walikubaliana wao. Ila kiukweli kama atakubali maisha, tunafanya maisha kwa sababu tayari tuna pesa.
Uogopi kwamba kwako kaja kwa sababu ya hela na akikupiga tukio akipata mchongo kwa mtu mwingine ataenda tena?
Hiyo itakuwa sio riziki kwa sababu nitakuwa nimeforce kwanza, kwa sababu siku zote cha kuforce huwa kinapotea ili atimie maandiko.
Au kwenye kubeba kosa la mtu, it depends na mazingira, ni katika mazingira ya namna gani. Kuna baadhi ya sababu zinaweza zikakufanya ukakubali kosa kukiwa na sababu za msingi, lakini siwezi kukubali kosa kama hakuna sababu za msingi za mimi kuweza kulibeba kosa la mtu. Actually, mimi nafikiri ni kwamba ikitokea labda kuna changamoto maybe kwenye familia yangu, ndugu yangu wa karibu maybe ambaye ana thamani sana kwangu mimi, na ikatokea kwamba kuna namna nikifanya naweza nikamsaidia, nitapima na uzito wa kile ninachoenda kukutana nacho, yani ule uzito wa lile kosa nitakalolibeba lina adhabu kubwa kiasi gani kwangu mimi. Kama ninaona kwamba kuna option kwamba nikilikubali kosa baadaye naweza nikalitafutia namna nikaliweka vizuri na hatimaye kila mmoja akawa safe, kwa wakati huo naweza nikalibeba kosa hilo na kuhakikisha kwamba ninatatua tatizo ambalo liko upande wa kifamilia kwangu au kwa upande wa ndugu yangu wa karibu. Lakini kama ikitokea nikaona kwamba nikikubali kosa alafu sioni sababu ya msingi ya kubali lile kosa, siwezi kulikubali lile kosa kwa sababu ni kwanza ni dhambi kujibebesha mzigo usiokuwa wa kwako kwenye mazingira ambayo siyo ya kumsaidia mtu. Kwa hiyo siwezi kukubaliana na hilo swala kama hakuna sababu za msingi. Na ninakubaliana na swala kwamba kuna watu ambao wako jela na kwa wamebeba makosa ya watu wengine ili wengine wawe huru. Hilo jambo mimi nakubaliana nalo, na sababu ya mimi kukubaliana na hilo swala ni kwamba watu wengine huwa wanaangalia uzito wa yule mtu ambaye wanabeba madhaifu yake yeye na kuibeba adhabu ambayo ingemhusu yule mtu mwingine, ni kulingana kwamba inawezekana kuna mambo mazuri ameshawahi kuyafanya makubwa sana kwenye maisha yake, au wakati mwingine kuna vitu ambavyo amevibeba ambavyo ni kama mzigo kwake pia yeye amemtwisha mtu mwingine ili maisha yaweze kusonga mbele. That's why hivyo ni vitu ambavyo vipo kwenye maisha, na mimi nakubaliana na hilo swala kwamba kuna watu ambao wapo tayari.
Haiwezekani mpaka unafikia kumpenda mtu, umeishi naye muda mrefu, umemseduce mpaka unampenda, alafu unakuwa naye kwenye ndoa, alafu unaweza kumficha vitu vyako ambavyo vinakuhusu wewe na yeye.
Athari ya kumficha iko wapi?
Athari ya kumficha inakuja mwisho wa siku kwamba for instance unapata ajali au unakuja unakufa ghafla, alafu umeacha familia na ulidepend vile vitu ambavyo umevificha ni kwa ajili ya familia yako, unadhani vinaenda wapi? So vitapotea. Hakuna binadamu ambaye atakuja directly atakwambia bana, mume wako alikuwa na hichi na hichi na hichi nyuma yako ambacho ukijua. Hapana. Kwa hiyo atasema mimi hakuna ambaye anajua, hii ni nafasi ambayo mimi kuchukua hichi kitu. Kwa hiyo unakutia utawapa ugumu kizazi chako na mke wako kwenye maisha kwamba wajutie kuondoka kwako. Tumeelewana eh? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokezea. Kwa hiyo kiupande wangu mimi siwezi kumficha chochote kwa kweli, kwa sababu naweza kusema nikimpa nafasi kubwa ambayo ya kunitambua zaidi na kutambua kila ambacho ninacho, na yeye atachukua nafasi kubwa ya kuniamini na kunipenda zaidi. Unatakiwa kabla hujaingia kwenye uhusiano jitambua ni nani. Ukishatambua hichi ninachokitaka, unajua mpaka ukanafika stage hichi ndio unachokitaka, basi upo tayari kwa chochote ambacho kitatokezea na umesha sacrifice kwa kila kitu. Kwa hiyo kama imetokezea malumbano, ni vitu ambavyo tunaweza tukakaa pamoja tukaongea, kwa sababu mpaka anakuchagua na yeye kanichagua. So kwa sababu mimi nimekuchagua, me I love you and you Love me, so eti niseme you don't love me, eti ni force because I love you? No, mpaka wewe mimi nakuchagua na wewe unanichagua. Kwa hiyo ni watu ambao tunapendana. Kwa hiyo nikizungumzia kutambua kila kitu, kuna kushare bana, mimi nafanya biashara fulani, mimi nina kiwanja sehemu fulani na hichi, lakini bado vipo kwenye mamlaka yangu. Kwa hiyo kama mimi nakuja kutokezea misunderstand, bado vipo kwangu. Kwa kusema eti we ni mke, kile ambacho nitakipata basi nishare na wewe kwamba bana hichi nakuandikia hichi na hapana, ili ati kwamba kitakuwepo kwamba taka mnakuja kutokezea matatizo, ni watu ambao tushakaa muda mrefu. Bado ukienda mahakamani kwamba bana, mimi nilikuwa na mtu fulani ambaye tumegombana, kwa hiyo ni watu ambao tumeshare, basi niweza kukupa kwa sababu nilishare hichi kitu, nimesha sacrifice zamani.
Pesa nitakuwa kwanza sina uhuru nayo. Mimi nitakuwepo nipo ndani. Alafu isitoshe tena, yani nitakuja kupoteza vitu vingi. Ni bora niwepo nje. Nitajua na fight vipi ili kutafuta kitu fulani kuliko kuja kuchukua, yani nichukue kesi ya mtu kwa sababu ya milioni, kwa milioni za hiyo hela aliyonitajia yeye. Mimi hilo siwezi kukubaliana nalo. Mtu akiangalia maisha ya mtaani alikopo nayo, maisha yake, familia yake, watoto wake, yani mpaka sometime anakaaga na waza ni bora tu niwe, yani nifanye kitu chochote au niishi ndani kwa sababu nisaidie familia yangu. Ndio pale mtu anakubali kubambikiwa kesi ili familia yake mtaani iishi vizuri.
Kwa sababu nina shida nitakubali. Ila kama ningekuwa sina shida ni tajiri hata nisingekubali. Kwa sababu nimetelekezwa na mtoto, maana nitafikiria mtoto atakula nini, tutaishi maisha gani. Kwa hiyo inabidi nikubali. Hata asipolipa hela kubwa, hata akilipa hela kidogo tu, kwa sababu najua mwanangu anaishi pazuri, anakaa pazuri, anakula pazuri. Na mimi mwenyewe najua kwa sababu kila mwisho wa mwezi nitakuwa pale nachukua hela, sipati tabu yoyote, kuact tu, hilo hamna shida. Nakubali. Nikizama kwenye penzi, naye kama kazama sawa, ila kama naye hajazama nitapata mishi. Hata kwa babu ninaweza nikaenda. Kwa hiyo hivyo kakaangu, kwa sababu na mimi pia nimepitia vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima nikubali tu, kwa sababu nina shida, nitakubali. Mtoto wangu asije akaishi maisha ya kichokola. Maana mwisho wa siku unasikia osha ndanili sijui nini. Nitakubali tu kakaangu. Kwanza nitakuwa na shaka naye. Yupo na mimi afu vitu aniambie? Hapana, kwanza nitaanza kwanza kumpeleleza. Nikijua afu hapo ndo tutajuana. Kwa sababu huwezi kukaa na mtu afu mshirikishi kila kitu. Kwanza inakuwa pia mapenzi yameisha. Inakuwa utakapokaa na mtu umshirikishe kila kitu. Hivyo.
Ya, mimi niko tayari kuweza kumwambia mke wangu kipato na vitu vyote muhimu vinavyohusiana na maisha yangu, kwa sababu mke wangu ni sehemu ya maisha yangu. Mke wangu hata ningekufa mimi leo, tumebahatika kupata watoto, wale watoto wanabaki na mke wangu na mali zangu zinabaki na mke wangu na watoto wangu.
Bwana, wadau wamemaliza, wametoa maoni kibao, yale ambayo hata wewe mwenyewe ulikwendapo ungepata time ya kupata kamera au kukaa mbele ya kamera na kuweza kushika mic ya saitakuaje, ungeweza kupresent kile ambacho watu wamekipresent moja kwa moja. Kila mtu ana maoni yake. Bwana, na wewe ambao uko pembeni ya TV yako sasa hivi, hebu comment hapo chini niambie sasa hivi kitokea kile ambacho tunadiscuss, tumetoka kudiscuss mtaani. Mtu akija sasa hivi kuambia bwana chukua hela hizi hapa, pretend kama mtu fulani, au mtu aje kuambia bwana kuna milioni 500 ndugu yangu, ila mimi hali yangu ni tete na kesi kubwa sana ambayo inanikabili, hebu vaa husika, chukua kama kesi ni ya kwako, alafu akupe huo mtonyo. Najua ungekubali, lakini wako ambao kwambia do, my family is better than anything, mtu hawezi kuacha familia yake kwa sababu ya kwenda kusota jela. Watu wametoa maoni, comment zilikuwa nyingi. Kama hujapata time, comment hapo chini kupitia Instagram ya Dash Clever. Lakini usisahau, napokaa mbele ya kamera siku zote, Dragon Badman himself, nyoka anayetema moto mkali, anahakikisha kabisa mimi ndo naonekana vizuri. Kameramani wangu ambaye siku zote na mheshimu sana, special thanks to you bro. Kitu Chetu Entertainment wanahakikisha kabisa kipindi kinakuwa bora na kila kitu kinakamilika. Saidi Nyamgunda bro, appreciate your job bro. Bwana mimi sina mengi sana, time yangu imeisha. Mimi nikwambie tu tukutane kipindi kinachofuata. Huenda ikawa time ya kwako wewe. Bwana bye bye. See you